Mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukatengeneza background ambayo ina match nguo au rangi ya object yako. Unaona kwa mfano design kama hii hapa. Design fulani vya amazing, ukiangalia background inafanana na hii t-shirt aliyovaa huyu dada. Kwa hiyo sasa utatengeneza vipi ukiwa ndani ya application ya Canva? Ukiwa ndani ya application ya Canva, kitu cha kwanza kabla haujaweka background ya kitu chochote kile, lazima ufanyaje? Lazima uweke design yako ambayo unataka uifanyie kazi. Sasa design yangu mimi kwenye mfano hapa nitolee picha, na hii picha nitatolea humu ndani ya application ya Canva. Kwa hiyo nitafungua design yangu, na baada ya design kufunguka nitakuja pale chini ambapo pameandikwa element. Nitakuja pale chini ambapo pameandikwa element. Nibonyeza element hapo. Alafu nakuja kuandika labda naandika African man. Labda nichague yuko wapi? Nichague huyu hapa. Kwa hiyo huyu African man nataka background yake iwe na rangi inayofanana na sweta. Utafanyaje sasa? Utafanyaje? Kitu cha kwanza utatoa background iliyopo juu kwenye hiyo picha husika ambayo umeiweka. Kwa hiyo kwa kushika picha nitakuja pale palipoandikwa BG remover na nitaweza kutoa background hiyo. Nikitoa background na kitabakia plain. Haya, ukishika sasa background labda ukabonyeza kwenye color, ukasema uchague rangi nyekundu. Unaona unaweza usipate rangi exactly inayofanana na sweta. Kwa sasa huwa tunafanyaje? Huwa tunafanyaje? Kitu cha kufanya huwa tunaishika background, alafu tunakuja pale palipoandikwa color. Baada hapo tutakuja penye kile kimduara, Canva color kwenye alama ya kujumlisha katikati pale mwanzoni. Na baada hapo unakuja kubonyeza kakalamu, kazi yake kakalamu aka pembeni aka, nakabonyeza hapa pap. Kabonyeza kakalamu kanaitwa color picker. Kwa hiyo unakuwa unazungusha rangi unayotaka ionekane kwenye background yako. Mfano nikiacha hii hapa, maana itaonekana nyuma background hapo inafanana na shati. Lakini pia tabonyeza tena kalamu, nikiacha hii hapa sweta hii hapa jekundu, bonyeza ndani, maana background yangu inakuwa inafanana na sweta nilolivaa. Kitu tumeelewana guys? Ni rahisi tu hivyo. Hata kama background unataka kutengeneza background ina rangi mbili tofauti, basi tuitoe picha tuweke picha nyingine ambayo mtu amevaa nguo pengine na rangi mbili, ili tuweze kufundishana vizuri hapa kwenye inakaaje. Chukue picha hii hapa, alafu tulimove background kama kawaida. Labda kwenye background hiyo niamue niweke rangi tatu. Rangi ya kwanza iwe nyeusi kutokana na hiyo kaka alivaa rangi nyeusi. Rangi ya pili iwe nyekundu hiyo mama. Rangi ya tatu iwe ya njano. Nitafanyaje? Kwa hiyo nitakuja nitashikia background kule nyuma. Baada hapo nitakuja kwenye color, nakuja kwenye kidwala chenye rangi nyingi hiki, nakuja nabonyeza gradient. Gradient ya kwanza hii hapa, nachukua color picker yangu naipeleka kwenye nyeusi, napeleka kwenye rangi nyeusi hapo ndani. Haya, nakuja gradient ya pili. Gradient ya pili nitabonyeza tena kwenye color hapa chini, nakuja kwenye kidwala chenye rangi nyingi, nakuja rangi ya pili hapa, hapa niweke rangi ya njano. Nitabonyeza tena kile kikalamu, na chukua color picker, nachukua labda rangi, hakikisha cha katikati kipo kwenye rangi nyeusi kama unahitaji, labda rangi hiyo hapo, alafu nabonyeza ndani. Haya, gradient ya tatu nabonyeza tena kwenye color pale chini, nabonyeza hapa, nakuja kubonyeza gradient, nakuja kubonyeza hapa tena hapa juu kuongeza gradient ya tatu. Nitachagua rangi nyekundu. Kwa hiyo nitakuja penye kikalamu changu hapa color picker, nachagua hii rangi nyekundu hii. Hakikisha hicho nani hicho kipo katikati ndani.
Yes, unaona? Very nice. Kwa hiyo utaamua hii gradient yako ikae kwa style gani. Labda nije hapo tena ikae hivi, ikae hivi, hata hivi inakaa vizuri. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza background inakuwa ina rangi zinazofanana na object yako ambayo unakuwa inafanya kazi hapa, either picha au kitu fulani. Kitu tumeelewana guys. Mimi sina la ziada kwenye video hii. Tukutane wakati mwingine kwenye video nyingine. Asante.